Macharia here.
Eh bana, Clemo hapa hivi.
Yes, and of course tuko naye Angel Nyigu.
Straight out 255.
Oh yeah, dansa mkali.
Aha.
Wakenya wanakupenda sana.
Nimeona hiyo.
Umeona, ulikuwa unafahamu hiyo before you came?
Nilikuwa nawajua baadhi, najua yeah, love ipo, lakini sikujua kama ni this much.
It is a lot.
Yeah,
My own best friend loves you. Yeye alifanya nikujue.
oh, nampenda mwambie.
Alikuwa anaongea ni kama ni mtu wenu. Gabriela.
Kama ni Wasafi ama?
Anaambia Angel. Naambia Angel yupi? Ah, yule da. Sawa madam.
Kuna love sana. Hata mimi mmoja tu mboga namfuatilia pale kwenye mtandao, unaona comments nyingi, watu wanapenda kweli.
Oh.
Watu unafikiri watu wanakupendea nini? Ni muonekano wako, ni kazi yako, ama what do you think wanakupendea?
Mi niko real, yani naishi maisha ambayo maisha nayoonyesha mtandaoni ndo maisha nayoishi. Nadhani hicho kitu kina attract sana watu kumfuatilia mtu, so yeah.
Ukweli, yani ule uhalisia.
Uhalisia mtu.
You mean ni fake?
Na si fake kabisa.
Lakini kule Bongo watu wana fake kila kitu.
I know.
Inakupitaje hiyo?
Sipendi tu, sipendi naona tu ni kama itaharibu kila kitu.
Na uko karibu na wasanii wakubwa wakubwa, watu kama kina Diamond, sio ni watu wakubwa,
Si mbaya kuwa tofauti.
Zuchu,
kina Zuchu. Wewe umewezaje tu kuwa real yani?
Imetokea tu, sipendi kuumiza kichwa changu kwa ajili ya afu vitu sina.
Na wewe kwa karibu nao haikupatii pressure pia ile mimi natembea na hii company lakini mimi sina hivi vitu?
Unajua ile Hainipi hata kidogo.
Yeah?
Hata haisipati shida kabisa.
Angalia, sote tunataka kujua alijuanaje na kina Diamond, si ndio? Angel, tueleze jinsi ambavyo ulikutana na WCB ama Diamond Platnumz. Ilikuwaje kuwaje?
Mara kwanza kabisa nilikuwa dancer wa Queen Darleen. That's how niliingia kufanya kazi na wasanii Wasafi. So nilivyokuwa dancer wa Queen Darleen.
Ama turudi nyuma kidogo. Ulianzaje kufanya kazi na wasanii? Kwa sababu tumeachia pale ulikuwa independent dancer.
Yeah.
Yes? So ulianzaje kufanya kazi na wasanii?
Kwanza nimefanya kazi na Vanessa, nimefanya kazi na mtu kama watu, wapo wasanii wengi niliofanya nao kazi.
Yeah.
Ilikuwa tu ilitokea kwa sababu mtu unaona, nilikuwa nakumbuka Tanzania walinijua sana, nilicheza especially kwa madensa wenzangu, nilicheza ile choreography ya Sorry kama ilivyo.
Yeah.
So hivyo ndo walivyonijua, ndo nikaanza kupata kazi.
Sorry, Justin Bieber.
Yes.
All right.
So hapo ndo nikawa nafanya kazi na wasanii. Nikaenda ndo Queen Darleen akawa nataka dancers ambao ilikuwa ni 2017, 2017. So tukaanza kufanya kazi pale. Tulipoanza siku tulikuwa ni tuko practice and then Diamond alikuwa pale. So akatushoot tukicheza nyimbo ya Makulusa ya Rayvanny. And then that's how ndo alimjua Angel ni mtu anacheza. Alikuwa ananiona lakini sio ile sana.
Yeah.
So hivyo ambavyo alinijua, akaipost ile na kuntag ambayo iliniongezea sana.
Followers.
Yes, followers, na pia ni kama alifungua njia. Watu wakanijua na hivyo.
Yeah.
So baada ya kufanya kazi na Queen Darleen, WCB wanafanya kazi kama family.
Yeah.
So naweza nikafanya kazi na msanii yoyote pale. Ndo nikaenda kufanya kazi na wasanii wote waliokuwepo pale, nishafanya nao kazi, include them.
So wewe nafasi yako pale vile WCB ni gani kama dancer?
Kwa sasa hivi ni choreographer wa Zuchu. Yeah, lakini kama hivyo tunafanya kazi.
Kwa watu ambao hawafahamu meaning ya choreographer, ni majukumu gani ambao uko nayo when it comes to kazi hiyo ya kuchoreograph dances?
Tunasema ni kutengeneza movement kwenye music. So mimi ni mtengenezaji movement, zile styles na kumfundisha.
Unafundisha madansa wengine?
Yes, nafundisha madansa. Sometimes tuna share, lakini wakati mwingine nakuwa nimepewa kazi mimi fanya.
Okay.
So yeah.
Ngoma gani kwa mfano tupige?
Sukari, Cheche, Nyumba Ndogo, zote almost nyimbo, kwa sababu ya Zuchu performance zake za mwanzo kabisa nimeanza kufanya naye kazi.
Yeah. Ngoma zote za Zuchu. Yeah.
Yeah.
Wakati ambapo unajua kuna watu wengi, when this hawa wasanii tunaozungumzia ni mastar, you know, the stars, and you are there also kufanya nao kazi, actually kumtrain, sababu kama mtu msanii si dancer, wewe ndio kazi yako kumtrain ashike.
Yeah.
Kuna wale ambao watashikwa na hofu hofu, unawezaje wewe kuwa choreograph kama mtu kama Zuchu na kufanya kazi nao, huwa inakurequire nini, kuwa na vitu kama gani ili kutengeneza moves?
Kwanza kabisa unamtengenezea mazingira ambayo yeye atazoea, awe comfortable. Yaani usiwe mkali na unajua unapomfundisha beginner inabidi uwe mpole na uwe patient na usiwe mkali. Yaani asipoelewa
Au kuna time unahitajika kwa mkali?
Kuna muda yes, kwa sababu unafundisha wengine ni vichwa ngumu.
Wasanii ni vichwa ngumu.
Alafu ni wasumbufu. Sasa kwa msanii wengi wanatamani kujua. So unamtengenezea mazingira, unakuwa chini kwake sasa. Sasa fanya hivi utaweza. Hivyo hivyo endelea. Ndio hivyo ambavyo tuna.
Inabidi unakuwa msoft wa pale.
Yes.
Angalia, unaruhusiwa kufanya kazi na watu wengine. Nafikiri ndio baadhi ya maswali watu walionao, ama ni watu tu wa WCB ndio unafanya nao kazi. Nataka uje utueleze hiyo tukirudi. And then of course what she's doing in the country. Nimemwona ako na TikTok stars hapa, Dance General ndo alimpokea na mikono miwili. Sikuelewa.
Yeye ndo na
Ndio yuko mikononi mwake. Nimempigia simu akaniambia nitamleta, nitakuwa naye. Watu ambao mnafuatilia TikTok, najua mnamjua Dance General ndio ametuletea hapa hivi Angel. Kitu gani umependa kuhusiana na Kenya so far?
Nimekaribishwa vizuri. Yeah, sijazunguka sana bado. So kwa sasa nasema nimekaribishwa vizuri.
Yeah.
Dance General amekaribisha vizuri.
Si yeye peke yake jamani. Msitengenezea mazingira, ni kakaangu.
Kitu gani umependa so far tangu uingie? Uliingia jana?
Yeah. Ndo kama hivyo, sijazunguka sana tu niko.
Haujapenda chochote so far?
Sasa ni nini?
Sema airport.
Hapo si ni nzuri.
Sema na chakula ama sema
Na chakula wamekuonyesha chakula kizuri kizuri, nyama choma. Lakini nyama choma mnazo.
amekuingiza kibandaski.
Mimi sili nyama, sili nyama sana.
Oh really? Kwa sababu ya kukeep fit ama?
Yeah. No allergies. Ni hizi, yeah.
Oh, maanake nasikia kama Beyonce when she's preparing for those festivals ama hizo concerts kubwa kubwa, huwa she's vegan.
Mi hapana. Mi ni kama huu mwezi ndo nimejua kama nina allergies za nyama na vitu kama hivyo.
Oh. Hey, DJ Mo, killing it with that mix, huh? Uninterrupted na Diamond Platnumz hapo JJ. Angel, ulihusika kwenye video hii?
Sio part kubwa sana lakini kuna Jeje dance. Tulishoot, so shot zetu zikaenda kuwa dance videos.
All right.
So shot chache tu ndo ziliwekwa kwenye official video.
Okay.
Yeah.
Ndani ya Radio Maisha. Clemo, I have just realized one thing. Kazi yetu si interesting. Me, I thought I had the coolest job in the world.
Sema kudansi ndo wenyewe.
Ah, wewe ulikuwa wapi? Ai, kudansi ndio wenyewe bwana.
Umepiga wewe mauno ama?
Nimekata huko, nimechoma mbaya. Na unajua Angel, kati hii studio mimi ndo nakuanga mnoma. Hao wengine ai, Clemo unajua kudance wapi wewe? Ah, mimi ndo nakuanga mbaya hapa.
Tufanye sasa hapa practical.
Ai, tufanye.
Tupige practical.
Ah, mimi ulikuwa wapi tukipiga practical? Sasa mimi ndo nakuanga mnoma.
Naonekana.
Lakini leo inaitwa bandem. Unajua bandem?
Tumekubande.
Bandem ile ilikuwa hapa. That's tena anani encourage tu, ananiambia ni hivyo ni hivyo, na mimi najua kabisa si hivyo.
Ni ile heshima tu.
Yaani
Ni ile heshima tu, nataka kukuambia ukweli, hakuna kitu unafanya.
Ndani ya Radio Maisha, 20 minutes baada ya saa 8 za mchana.
Oh yeah.
My goodness, you live like this Monday to Monday.
Yes.
Ndo kazi ambayo unafanyia peke yake.
Yeah.
Kudansi, kudansi na kudansi.
Bas.
Raha, raha eh?
Na enjoy. Nafanya kitu napenda, so
Hivi pesa nyingi ushaingiza kutokana na dance ni hela ngapi?
pesa nyingi.
Yaani unasema bwana leo nimeua, leo nimelipwa.
Once.
Ehe, kwa pamoja.
Ni YouTube nadhani. So last time nilipokea payment ya sijui naweza kasema.
Ehe. Tell us.
Ilikuwa ni si pesa nyingi sana lakini kwa muda mfupi ni nyingi. Ilikuwa ni dola 1700. Yeah.
1700. Kwa kipindi cha, unasema si muda mrefu, ilikuwa muda kama gani?
Kama 1 month.
One month hivi.
Yeah.
That is about 1,000, that's about 100 plus? 100 plus. Unataka mia tu.
Laki moja na kitu.
Hiyo ni 87. 180, 187K. Hizo pesa za Kikenya. All right, cool. Ndani ya Radio Maisha. Unajua unatia wenzako moyo wale ambao wanaingia katika career hii ya dancing.
Yeah. Kuna hizi influencing job huwaga napata. So hizo siwezi kutaja pesa, lakini yeah.
Hizo wazitaja.
Nilishai kuwa brand ambassador wa, I mean kuwa influencer wa Tecno. Tecno Tanzania, yeah. Yeah.
Oh. Okay. Haya, ni hiyo unasema huwezi kutuambia.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni
Siwezi. Hiyo ni confident.
Hiyo ni confidential.
Alafu pia kadri ninavyozidi kukua naendelea ku yeah.
Unasema red card inaongezeka.
Yeah.
Red card inaongeza.
Yes.
Inasoma zero nyingi.
Ndio.
una management wewe?
My sister ananisaidia kwenye vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Unasafirigi naye ama yeye
Yeye ananisaidia kwenye mambo kama mikataba, kusoma and everything. So, unajua shule nilikimbia.
Shule ulikimbia.
Yeah.
Okay. Kabla tuongee zaidi na Angel Nyigu ambaye ndio mgeni wetu by the way kwenye Inspiration Wednesday, and today is all about dance.
Aha. Yep.
Labda unamwonaga kwenye TikTok. Hawa wote tuko nao hapa ni TikTok stars hawa.
Aha, kwenye Instagram, kwenye YouTube.
Hawa wote ni Wakenya umekuja nao ama wengine umekusafiri nao?
Wakenya wote hao.
Wote hawa Wakenya all right.
Umejiona nao kupitia?
Tunajuana kwenye mitandao.
Oh, kupitia tu mitandao, ma DM tu.
Ni kazi yetu inatuconnect.
Oh.
Okay. Kuna kazi ambayo utafanya huku ukiwa Kenya ama bado hujui?
Bado. Ukiacha hiyo workshop, amna kazi.
Kuonekana kwenye video ya msanii ukifanya naye kazi ni pesa, ni inagharimu, itamgharimu msanii pesa ngapi?
Sisemi.
Itamgharimu zero nyingi ama ni zero za kawaida?
Inategemeana, unajua mimi naangalia na msanii. Kuna wengine wanaanza unaona kabisa ana passion ile, lakini sitofanya pesa ambayo na mimi itakuwa haina benefit kwangu yoyote. So huwa naangalia. Wewe mtu anitafute kama Chris Brown uko si nani, nitamtajia mapesa.
Oh, uko utamtajia. Nani unatamani kufanya naye kazi duniani?
Lakini kila mtu mimi natamani kufanya naye kazi.
Ah, kuna ule mmoja tu ukikaa hivi yani.
Kwa sababu I believe kwamba kwa kila mtu kuna opportunity. Yani kwa kila mtu, so kila mtu mimi hata akitokea nani huko fresh.
Mnapita naye.
Yeah.
Hii swali nataka ujibu tukirudi nikimaliza kumpigia mshindi hapa. Kazi unaofanya dancing inawavutia wanaume sana. Wanakuona unakata mauno, wakikuona wanatamani jamani. Hapa niko live, namba yako nimeitishwa na watu 1 million.
Ish.
What ama how are you able to deal with that attention, ha? Na kuwabakisha tu kuwa mafans wako na wala wasikuchukulie, yani wasikutenge, you know? How do you maintain that balance? Nataka tuje tujibu hilo swali tukirudi. Nilikuwa nakuuliziana na hiyo attention, you know, this attention ambao unapata kutoka kwa wanaume, kwa sababu midansi nyingine na mvuto. What happens?
Mi nimeweza kumaintain kubaki kwenye mstari ambao nautaka na wanataka njia naotaka kupita. Kweli watu ni wengi, especially DM, especially wengine wanatuona wengine na wengine nafanya nao kazi, wanaume.
Oh, really?
Ya wanaamini kwamba msichana unacheza. Sio msichana tu, wanaamini kwanza ni kucheza, ni kujifurahisha. So ukiwa unacheza una post kwa msichana unakuona kama mtu fulani unatafuta mabwana huko. So hainipi shida kwa sababu hiyo changamoto wanakutana nao watu wengi.
Yeah.
Sisi wasichana tunakutana na hiyo changamoto. So mimi nafanya cha kwangu, naachana na hizo mambo. And then life goes on.
Let's talk about that. What umezungumza. Kuna watu wanafikiri yani kudansi ni kucheza.
Ni ku have fun, yeah.
Yani ni
Anachukuli serious.
Hawachukuli serious, yeah.
huwa unawaconvinceje watu kwamba yo niko job?
Kama unavyoona, mimi I have, si kwamba ni kama inaelekea kuwa agents and nimeanzisha ambayo inaitwa Tanzania Dance.
Dance.
Hiyo inanisaidia sasa hivi nafanya sana ni hizi promotion za nyimbo pamoja na classes. So hiyo inafanya watu waamini kwamba okay, sasa na nili dance ni serious business. Except watu ndo sana walikuwa wanaona tu dancing ni kama ni kitu kipo tu watu.
Hivi hivi.
Yeah. Lakini now wana understand.
So you have actually a dance school. Uko na dance school tuseme.
Sasa hivi nasema ni movement kwa sababu sikuweza kuafford hivyo vitu vyote like dance studios. So ni movement ambayo ninaifanya. So hopefully soon itakuwa big.
Okay.
Yeah.
Unaruhusiwa kufanya kazi now that tunafanyaga kazi sana sana na wasanii wa WCB. Unaruhusiwa kufanya kazi na wasanii ambao hawako kwenye WCB?
Nadhani kwa watu wanaonifuatilia wanajua jinsi gani mimi nafanya kazi. So mimi mwenyewe inabidi niangalie mipaka ya kazi. Kuna sehemu siwezi kujiharibia kazi. Kuna mtu nikifanya naye kazi siwezi kujiharibia kazi. Si kwamba WCB imenikataza ama wasanii naofanya nao kazi kama Diamond ama Zuchu amenikataza usifanye kazi, kwa sababu still nafanya kazi na watu. Lakini for me naangalia nani nikifanya naye kazi ana potential, nani nikifanya naye kazi ananipotezea, siwezi kufanya naye kazi. Kwa sababu wengi wanakupatia kazi once, lakini nikifanya kazi let's say na WCB napata kazi ya kila siku, kwa sababu wana wasanii wengi.
Kuna, aha.
So usipopata kwa Diamond ama Zuchu utapata kwa mtu mwingine, na ni every day.
Kwa mfano Ali Kiba akikuita utaenda?
Hizo teams sasa.
Mimi sipo kwa hiyo situation.
Ama Konde Gang.
Wakikuita.
By the way, nishaifanyaga kazi na Harmonize akiwa.
Akiwa Wasafi.
Akiwa.
Yeah. Ukiacha mimi siko kwa hizo problems zao, mashida zao mimi siko, hainihusu.
So, Sasa mawe kufanya kazi na hao wengine.
To be honest, sitaki, I don't know, sijui watu wengi wanaweza wakanipicha vibaya, lakini I can't.
Okay. Ni sawa, ni msimamo wa mtu.
For me, sijakatazwa na msanii yoyote, lakini for me nimeona ni sawa nikibaki huko ninakofanya nayo kazi.
Faida, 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 Clemo, faida, kitu inaitwa faida.
Angalia faida.
Faida.
Baada ya kufanya kazi na ukaribu sana na Diamond Platnumz, kuja katokea stories za chini kwa chini, inasemekana kuwa Angel Nyigu anatoka kimapenzi na Diamond na vitu kama hivyo. Hii ikoje?
Hii kwa huku mnaniambia nyinyi hizo story watu wanaongea, lakini hapana, hamna kitu kama hicho. Na mheshimu ya.
Yeah, that happens a lot. Huh? Ukionekana na ukaribu na msanii, especially as a dancer.
Tena kwa Diamond ni mtu yoyote atakayefanya naye kazi akiwa ni mwanamke, basi ana date. Unajua kuna kile
Huwa inakata moyo ile ama huwa ni kitu tu unapuuzia mbali?
unapuuzia tu, kwa sababu kumbuka ile time aliposhoot Jeje alifanya na huyo dancer alikuwa si Mtanzania. Sasa watu wakaanza stories, stories.
Ile alikuwa ni Nigeria that girl.
Sijui kila kitu, lakini watu walianza stories, but mimi nakumbuka hiyo time Tanasha alikuwepo hata kwa set. Yeah.
Oh yeah. So you've been nominated kwenye awards za Afrima.
Afrima pamoja na African Entertainment Award USA.
Tuambie vile tunakuvutia. Faster faster.
Okay, link ya Afrima ipo kwenye bio yangu and then na link ya AEA iko kwenye bio yao pia. Nitaiweka pia soon kwenye ukifungua hizo, ukienda kwenye category ya Best African Dancer na kwenye AEA ni Best African Dancer ama group. Mi ni Mtanzania ambaye niko peke yangu pale. Wapo East Africa nadhani kuna baadhi hapo. So ukibonyeza kwenye jina langu unashuka chini mpaka mwisho. Kwenye Afrima unaandika email yako, alafu una vote, unasubiri kidogo utapata ujumbe mfupi. Lakini kwenye AEA ukishuka chini kabisa unaandika email, alafu unaandika na jina lako moja na unaandika nchi ambao upo, ndo una vote and then unakuwa umenipigia kura, tunakuwa tumewakilisha East Africa, Africa kabisa.
Okay. Oh. Okay, najaribu kukupigia hapa. So naenda hapo na niko hapo kwa Afrima. Alafu naweka email pale, alafu nafuatilia maagizo. Oh, all right, sawa sawa.
Yeah.
Thank you so much for coming through. Ambia watu vile wanaweza kuku get in touch with you kwenye mtandao kila mahali.
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru walionipokea kama ulivyosema Dance General, kuna Ayoma, kuna Queens na dada yangu Eva, jina lake lilinitoka kidogo. Okay. Na mimi napatikana Instagram kama Angel Nyigu, napatikana Twitter pia Angel Nyigu, Facebook Angel Nyigu, kote Snapchat, TikTok pia unaweza kaandika Angel Nyigu ama Nyigu ukapata pale akaunti yangu. YouTube pia Angel Nyigu, kote napatikana huko. Na kama una kazi unaweza ukabonyeza pale kwenye email yangu, ipo kwenye biography ya Instagram.
Kuna mtu amesema kwamba ufungue shule hapa Kenya ya dance.
Inshallah.
All right.
Na pia tuko na workshop ambayo Queens ana host. Itafanyika, nadhani details nyingi tutatoa kwenye mitandao yetu. Inafanyika tarehe 7 ambayo ni Jumapili. So mfike hapo, na ni 1000, ni 1000 ya Kenya.
Okay.
Yeah.
Hii ni kwa dancers.
Yeah, ni kwa dancers actually, ni mtu anayetaka kuja kujifunza, so yeah.
Okay. So wakufollow kwenye mitandao watajua more details.
Yeah.
Thank you so much for coming through.
Asante sana, nimeenjoy and thank you.
Tuko mbele pamoja.
Asante.
Yeah.